Kamanda wa polisi wa mkoa wa Mara, kamishina msaidizi mwandamizi Ferdinand Mtui, akizungumza na ITV kuhusiana kukamatwa kwa watu wao wanne wakiwa na bunduki moja aina ya SMG na risasi 23, amesema kuwa silaha hizo za kivita na nyingine za moto zimekamatwa na wananchi kwa kushirikiana na polisi katika operesheni maalum inayoendeshwa na jeshi la polisi mkoani Mara.
Jeshi la polisi kwa kushirikiana na raia wema wamefanikiwa kukamata watu wanne wakiwa na bunduki ya kivita aina ya SMG pamoja na risasi 23. Watuhumiwa hao wanaendelea kuhojiwa ili kupata mtandao wa wahalifu wanaojihusisha na matumizi ya silaha za kivita kinyume na taratibu. Hata hivyo, hao watu wanne waliokamatwa, wawili ni raia wa Kenya na wawili ni raia wa Tanzania.
Akizungumzia tukio hilo, Kamanda Mtui amesema watu hao wanne wakitokea Tarime wamekamatwa wakiwa na bunduki hiyo ya kivita aina ya SMG na risasi 23 ikiwa imefichwa katika tenga lenye ndizi mbivu, wakiwa tayari wamefika mjini Musoma eneo la Nyasho kwa ajili ya kufanya uhalifu.
Jeshi la polisi mkoani Mara kwa kushirikiana na wananchi tumeweza kukamata SMG 4, shotgun moja, bastola 2 pamoja na risasi za SMG 461. Uchunguzi wa tukio hilo umeanza mara moja na mara utakapokamilika washtakiwa kufikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Kitu ambacho mimi nimekishuhudia ni baada ya kuona huyu jambazi mmoja akiwa anafukuza kutoka eneo la Msoma basi kuja kunyashwa akiwa na kisu, askari akiwa yuko nyuma yake. Baada ya kuwa amekamatwa kwa hapo mbele, amepigwa hapo, alafu kuja kuangalia upande wa kwake, kumbe kulikuwa na wengine kama watatu na wenyewe. Sasa baada ya kufika pale kwenye eneo lile, tukakuta kuna box fulani ambayo ilikuwa na ndizi. Ndani ya ile box ndio akawa wametoa zile silaha.
Lakini polisi wanapofikia hatua ya kuanza tena kuwakamata wale polisi jamii, wanarudisha nyuma sera ya polisi jamii. Polisi jamii lengo na mazumuni ni msaada. Polisi peke yake hawezi, kwa sababu watu ni wengi, silaha kama bunduki watu wamekimbiza kutoka kule mpaka hapa. Sasa polisi anafikia stage ya kwanza tena kumpiga mtu ambaye aliyosaidia. Kwa kweli hilo mimi linanisikitisha kwa binafsi.
Hata hivyo, Kamanda Mtui amesema baada ya kukamatwa kwa watu wao walianza kupigwa na wananchi kabla ya polisi kutumia nguvu kwa kurusha risasi hewani kwa ajili ya kuwaokoa, na kwamba wawili kati yao wamefariki dunia wakati wakipatiwa matibabu katika hospitali ya serikali ya mkoa wa Mara mjini Musoma. Mimi ni George Marato, ITV Mara.